Bidayatan uhayikum jami'an min amaki kalbi tahiyatan asluha thabitun wa far'uha fis samai tahiyatan law uridat ala al-ardi lamala'atha itra walau ta'arrada lahu ma'al bahrul ujaja lasara sharaban sa'iga wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza unajua mimi nafurahia mkutano na mkipiga kelele namaanisha shindano inaingia vizuri, lakini tunaenda polepole, maanake tumekuja kufundishana.
Pole pole tu.
Watu kama kina Katsina tunafanya mkutano mara nyingi, anakuja Isli, mara namnyima maika na kasirika, nikija hapa ameniwekea, ndio hivyo tulivyo, lakini hakuna ile vita. Sasa kama kwa walimu hakuna vita, mbona kwa wafuasi kuwe na vita? Mnatulia tu, ukiona mazuri chukua, ukiona mbaya unaacha. Alafu tena kumekuja hapa mada kati ya Uislamu, si ndio, na Ukristo, gani dini gani ya kweli?
Ndiyo mwalimu wangu. Ya kweli,
Tukaambiwa kwamba Yesu ndio dini ya nini?
ya kweli.
Kwa sababu yeye ndio njia ya nani?
Njia
Ya kweli. Na tukaambiwa kwamba tukipenda tusipende, Yesu ndio nini?
ndio njia ya kweli.
Ndio, na ndio nini? Ndio dini. Bimaana kwamba tukimuona Yesu tujue tumeona nini?
Tumeona dini.
Tumeona dini, hatuna tatizo, si tunakubali tu, manake si yeye dini. Haya, wacha tuanze sasa kufanya matibabu, manake matibabu ni taratibu, na ukiona sindano unaingia unavumilia. 4:1 Mathayo, tunaanzia hapo.
4:1 Mathayo.
Mayo Kristo dini, shikeni kwa maneno na mfumo wa ndacha. Eleweni vizuri kama Kristo ndiyo dini na kwamba Yesu ndiyo dini. Sasa 4:1 Mathayo, twende.
Aya 4:1 Mathayo inasema, kisha Yesu
Kisha Yesu, yani kisha dini, twende.
alipopandishwa na Roho nyikani
Alipopandishwa na Roho nyikani ili na nani?
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Haya, dini yako inajaribiwa na Ibilisi. Dini gani? Subiri kidogo. 27:45. Hiyo ndio dini, anabebwa na Ibilisi. Mwalimu, teremka kwanza.
Inateremka inasema akafunga siku 40
Tusitoke. Ndio. Unaona dini inafunga siku 40 na usiku.
mchana na usiku.
Mwisho
Mwisho dini akaona njaa.
dini inaona njaa. Sasa dini ikiona njaa ikifa, Wakristo mtafanyaje?
Maskini ya Mungu.
Maskini ya Mungu.
Inna lillahi.
Twende. Ndio.
Inasema mjaribu akamjia akamwambia,
Ndio. Unaona sasa Ibilisi anamjia anamwambiaje?
anamwambia dini, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Nini? Ndio nani? Mwana. Twende haraka kama cherehani. Nini? Twende.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokale katika kinywa cha Mungu.
Ndio. Nini? Bali kwa neno lifanyaje? Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Kisha Ibilisi, unaona Ibilisi anachukua dini yako mpaka katika mji mtakatifu. Inna lillahi, dini inabebwa na Ibilisi.
Wa inna ilaihi rajiun. Yani napewa lift for free.
27:45. Mimi ni sindano taratibu, ukipata inaingia unavumilia. Maanake mwanaume anavumilia, anaenda kulilia chooni. Twende 27:45.
Ubaya Yusufu alitumia sindano ya ngamia.
Mwalimu, time turuhusu haraka haraka.
Aya 27:45 Mathayo.
Ndio.
Nimefikia mwalimu wangu, nasema hivi, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi pangu saa 6 hata saa 9, twende.
Na kama saa 9 Yesu, yani dini, akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Kama saa 9 Yesu ndio. Ndio. Yani mbona, twende. Ndio.
Inasema na baadhi yao
Unaona Yesu yuko msalabani analia, bimaana dini yako imechukulia ikawekwa wapi?
msalabani,
Msalabani. Bimaana unaabudu dini iliyowekwa msalabani. Baada ya hapo kulia maneno ikafa. Sasa dini yako wewe, kama unasema kwamba Yesu ndio dini, ina maana kwamba dini yako siku 3 imekufa. Bimaana Mkristo, pole, siku 3 umekaa bila dini.
yani marehemu
Poleni sana, tunaonea huruma. Haya, alafu tena anakuja kutuambia nini? Kwamba saizi Yesu yuko wapi mwalimu?
ako mbinguni.
Ina maana na Yesu ni nani?
Yesu ni dini.
Bimaana dini yake iko wapi?
Dini iko mbinguni, haiko hapa chini.
Hapa duniani. Ina maana hana nini?
Hana dini.
Bimaana hao wote wanaosema Yesu ni dini hawana nini sasa?
Hawana dini mwalimu wangu.
Inna lillahi, angalieni tu.
Wa inna ilaihi rajiun.
Taratibu. Sasa anatuambia katika 9:41 Marko. Twende pale. Mimi natibu taratibu tu, wala sina mbio.
9:41 Marko, twende pale haraka haraka.
Anaomba Biblia ya Kizungu.
Twende, sitaki Kizungu, nataka Kiswahili.
Aya 9:41.
Ndiyo.
Aya imefikia mwalimu wangu inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Ndiyo. Kwa kuwa yeyote kwa kuwa ni nani? Wa nini? Unaona, akasema kwamba Wakristo dini. Sikiliza, Yesu anasema yoyote atakaonyesha nyinyi maji, bimaana kwamba nyinyi ni Wakristo, bimaana kwamba Mkristo mtu wa kiu, hana dini. Yaani ukikutana na Mkristo umpe maji, huyu ni mtu wa kiu, anaweza kufa wakati wote. Sasa mtu wa kiu atafute kwanza dini, asitafute kuja kusema oh sijui. Kwanza unatafuta chakula, alafu ndio utafute dini. Sasa unatuambia nini Waislamu watu tuna dini yetu? Haya, Wakorintho wa kwanza, subiri. Akasema kwamba faida ya mtu kuwa Mkristo asione nini?
asione haya, hana haya.
Bimaana Mkristo hana nini? Ati ndio faida. Haya, wacha niwapatie hasara ya kuwa Mkristo. Wakorintho wa kwanza 15:18. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani tunatibu taratibu, si hatuna haraka, maana hatutumii kifua, tunatumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakorintho wa kwanza 15:18, twende. Hii ndio hasara ya kuwa Mkristo. Yeye anawaambia faida, mimi nawaambieni hasara. Twende.
Inasema pia waamini wote waliokufa wakimwamini Yesu wamepotea,
Ndio. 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 Unaona, waumini wote waliokufa wakimwamini Yesu wamefanyaje?
wamepotea,
Bimaana kwamba hao wakifa wakimwamini Yesu watakuwa wamefanyaje?
wamepotea.
Angalieni hasara. Nani anataka hapa kupotea?
Alafu siku ya mwisho
Mkristo onesha anataka kupotea. Wa kwanza huyo mwingine. Oh, ndache utabaki peke yako. Twende mwalimu, teremka tena tuongezee dozi.
inasema na kama imani yetu ndani ya Kristo ni kwa ajili ya maisha haya tu,
Ndio. Na kama imani yetu ndani ya Kristo, unaona, kwa ajili ya maisha haya tu, sisi kufanyaje?
basi sisi tunastahili kuhurumiwa.
Wahurumieni Waislamu hao wa Kristo. Woi. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani wameingiza baridi, msiingize baridi, nitawapa matumaini. Matumaini ndiyo haya 3:19 Qur'ani. Twende. Hii ndio matumaini. Pale kwenyu hasara, ukifa na uamini Yesu moto. Nyinyi wenyewe watu wafanyaje? Wakuhurumiwa itatizo. Kuweni Waislamu. 3:19 Qur'ani. Twende.
Maskini ya Mungu Kasinga ananiangalia na macho ya huruma.
Haya twende.
Hatukuhurumii lakini. Inasema rafiki yetu kweli.
Au rafiki yetu, twende. Ndio.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ni gani? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Uislamu dini ya haki. Uislamu dini ya haki. Toa andiko kama hili. Wewe unakuja kutuambia hutaki haki, tunataka kweli. Kwani kweli ndio nini? Kweli ndio haki. Kweli ikibaki ilivyo, kweli ni kufasiri. Ikibaki haki ni maana yake hajafasiriwa. Na ukitaka hiyo Biblia yako nitakuonesha mapito hujaipita tangu uzaliwe. 22:78 Qur'ani. Twende. Mimi nawekea tu matumaini iko katika Uislamu. Na mtu akiambia kwamba Muhammad kaanzisha Uislamu, muongo. Uislamu iko kabla ya Muhammad, na mimi natoa maandiko, yeye ametoa ufafanuzi tu, mimi natoa maandiko. Twende mwalimu.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Kama twende.
Yeye amekuchagueni muwe umma bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yeye umma ulio twende, hakuweka katika nini? Na dini hii ya Uislamu ya nani?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu
Unaona, yeye Mwenyezi Mungu
alikuiteni Waislamu.
Waislamu takbir.
Allahu
Kwa hiyo aliyechagua jina ya Uislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali, aliyechagua jina ya Ukristo nani? Swali hiyo. Mungu 5:14 Qur'ani, Mungu kachagua. Tuone Mungu wake. Twende tutaratibu mwalimu hapa kufundishana. Wanasema Mungu kachagua jina Ukristo, hamna.
hakuna.
5:14 Qur'ani.
Aya inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi
Na kwa wale nini? Ni nani? Ni nani?
kina Kasinga na kina Ndacha ni Wakristo, wa inna ilaihi rajiun.
Ni nani? Inna lillahi. Kumbe wenyewe walijiita. Yaani wenyewe wanajiita sisi wa Kristo. Hakuna mahali Mungu anasema kuweni wa Kristo. Kama vile tu mtu atasema mimi DC, mimi MP. Umesema lakini si kweli. Wapi Mungu amesema kuwa Mkristo? Allah anasema kuweni Waislamu.
385 Qur'ani, chukua Noble, weka pale chini, tufunge maneno, tuketi chini. Nafikiri mimi nimeeleweka vizuri kwamba Uislamu ndio dini ya haki, dini nzuri, dini ya faida, ama Ukristo dini ya balaa, hasara. Ukikaa pale uko katika hasara.
Kimbia tu mapema.
Alafu ndaacha kuvaa kanzu, chunga hii mavazi yetu, usije ukaenda naye kule alafu ukapewa nguo ya mama. Unajua si ndo tunajua kanzu ni nini, tutaenda kununua vitu balaa uvae. Haya, twende.
Inasema, narrated Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him Allah, in whose hand Muhammad's soul is, there is none among us from amongst the Jews and the Christians of this present nation
Nini hiyo? Twende. Anasemaje? Ndio. Twende. Ndio. Sawa. Unaona, hamna yeyote miongoni mwa Wakristo na Mayahudi wa umma huu, yani wakati hizi.
who hears about me
Ndio. Akasikia habari ya Muhammad na Uislamu.
and dies without believing in the message
Unaona, akafa bila kuamini Uislamu.
with which I have been sent, i.e.
Ndio. Ehe.
Islamic monotheism, but he will be from the dwellers hellfire.
Sawa, but of, unaona, wewe ukifa hujamwamini Muhammad, moto. Na si pale unaenda kula chips, wewe ndio unaenda kuwa kuku. Waislamu takbir.
Unakarangwa.
Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya haki.
Unakarangwa.
Ukifa Muislamu faida nini? 40 40 ni keti. Mimi nafikiri mada imeisha, sio mwalimu eh? 40 usinikatie, kuna chema. 40 40 twende.
Aya, nisikia mwalimu wangu 40 40 Qurani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Afanyaye uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio. Ila twende.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu.
Akiwa naye ni nani? Naye ndio. Waislamu wangapi wako hapa?
Tuko hapa mwalimu wangu.
Ndio, naye ni Muislamu, atafanyaje?
Basi hao wataingia peponi.
Hao wataingia peponi Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Wafanyaje?
Waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio faida, unaenda paradise. Ukienda pale umepotea, umelost, umeenda na maji.
Naenda kwa kuku huko unakarangwa vizuri.
Asante sana. Huyo anaitwa Mwalimu Abbas. Usijali, usione anaendaenda hivi, ni mazoezi ya kuingia kanisani, atakuwa pasta mzuri. Si unaona vile anatembea, anaenda kule anarudi. Ndio mazoezi hayo. Nasema inshallah atakuwa kanisani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Jamani, ni salamu tu bwana. Si tunaendelea tu vizuri. Unajua kuna andiko linasema katika Qur'ani, inasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, na ndio unaanza kuona mambo kama haya yanaendelea kwenye viwanja. Tumefika muda mzuri wa kuweza kuingia katika maswali, maana Waislamu wamefundisha muda wao, Wakristo wamefundisha muda wao, na sasa ni kipindi cha maswali tupate kuangalia. Na tunapoingia kwenye maswali, natangaza mada ya kesho, mwanze kujipanga mapema. Mada ya kesho, msalaba. Yesu alikufa msalabani ama hakufa? Waislamu wanasema oh, wama kataluhu wama salabuhu. Tutakuja kuona siku ya kesho, kwa hivyo mjiandae, ndio mada ya siku ya kesho. Maswali, tumeingia kipindi cha maswali na sijui twende mfumo upi. Walimu mnaweza tukakana sawa, tuende walimu ama umma. Walimu Walimu waulizani. Asante sana, kwa sababu mwalimu wa Kikristo ndiye aliyeanza. Ambaye ataanza kuuliza swali ni upande wa Kiislamu, ndio atakaoanza kuuliza swali. Kuuliza swali dakika 2 ama dakika 3. Dakika 3 kujibu dakika 5. Na ukishajibu, likishajibiwa tena kuna ulizo swali, yani yeye inakufa hivyo kifo cha kawaida. Tunaingia katika hoja nyingine. Kwa hivyo dakika 2, dakika 3 kuuliza swali, kujibiwa dakika 5.
Alafu wewe hizi simu utaacha kubeba lini? Hizi okitoki. Shidwe. Wewe ni nini unapiga kelele? Mimi na mwalimu hapa. Msomaji, unajua Dasha hataki kuonekana hapa, macho ikitoka mekundu.
Mwalimu
Ndio mwalimu wa Kiislamu akiingia, Dasha anaingia mitini. Anauliza kwa nini nimefunga macho? Amesema kanzu za urembo. Msomaji, 16:4 Walawi.
Mwalimu
Sasa tuambie kama Mungu alikuwa anamwambia Haruni ajirembeshe.
16:4,
Walawi, dakika 3, niko na swali nzuri, boga la swali hapa. Kulingana na Dasha kwanza, swali latoka kwake.
aya 16:4 nasema hivi: Ataivaa Ile kanzu takatifu ya kitani, ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Nini? Ati? Aha.
Atakuwa
Unasikia kazi kwanza ni takatifu. Anajua hivyo Dasha. Athubutu aende na hiyo baa aone vile atakung'utwa. Teremka chini. Na sio Waislamu watamkung'uta wauzaji wa baa. Teremka chini.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio. Ndio.
Atafunga ile mshipi wa kitani.
Ndio.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Aha. Anajua hivyo Dasha, mbona hakusomea watu ndani ya nini? Akasoma katika Qur'ani ati wachawi walifanya nini?
Walisilimu,
Walisujudu. Akataka kusema, akauliza hivi, wanaosujudu yani hizi ni kama sarakasi, aoneshwe kama kusujudu ni kusilimu. Hiyo hiyo aliyosoma 26:41.
26
Hapo ndipo palibaki kidogo.
41.
Ehe.
Basi walipofika wachawi wakamwambia Firauni, je, tutapata ujira tukiwa sisi ndio tulio?
Ndio. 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 46.
46.
Ndio.
Inasema hapo wachawi walipinduka wakasujudu,
Na hapo wao wachawi walipinduka wakasujudu, yaani walimkubali Musa. Baada ya Musa kurusha ile fimbo, wao wakarusha zao, ile fimbo ya Musa ikameza zile nyoka zote. Wachawi wakajua huyu ni mtu wa Mungu, wakasujudu. Waliposujudu, maana yake 51.
walipoona haki imedhihiri.
Ndio.
51 anasema bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi, yani hao wachawi, tumekuwa wa kwanza wa wenye kusilimu.
Ndio. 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 Wakufanya nini? Kumbe waliposujudu walifanya nini?
Hapa walisilimu,
Alikuwa anasema nini huyu? Swali. Swali. Asihitaji andiko kwa swali. Dasha amesema Yesu ndiye nini?
ndio dini.
Na kwa imani ya Wakristo Yesu kafanya nini?
Kafa.
Sasa tuwauliza, wakati Yesu alikufa mlikuwa mnafuata nini na dini yenu ilikuwa imekufa? Ndio swali hilo. Kulingana na wewe.
Sasa kwa mawazo ya Yusufu ukimuuliza atakwambia ameuliza bonge la swali, ukimuuliza yule. Na hakuna kitu. Na uangalie hapa ujanja vile ulivyo. Hatujakataa kwamba kanzu ni mavazi matakatifu kwa Biblia, lakini wewe umevaa kanzu unaambiwa ni takatifu kwa Qur'ani, umetoa wapi? Tunaona hapo ndio mtihani huko. Mwalimu, mimi si mtu wa mada. Kumbe Waislamu mjue kutoka siku ya leo, hawa walimu wenu wanawadanganyeni. Hawa wanafuata Biblia na wanaiamini Biblia. Kama hamwamini Biblia, toeni hizo kanzu. Dakika 5 mwalimu.
Yaani nikiongezea hapo mwalimu wangu, mwalimu atakayekuja baadaye aje atoe kwenye Qur'ani kanzu takatifu vazi la Waislamu. Na kama hamna kwa Qur'ani, mjue kuanzia leo Biblia ndiyo kitabu yenu. Sasa swali ambaye ameuliza wakati Yesu alipokuwa amekufa, na Yesu ndiye dini yetu. Sasa dini yetu ilikuwa imekufa, tulikuwa na dini gani? Mwalimu wangu, 3:18 Petro wa kwanza.
Naam. 3:18 Petro ni wa kwanza.
Alafu nikuje kwa huyu kijana ambaye amekuja kubweka hapa. Sasa wewe ni kutibu na sio Yusufu, wewe ndiye nataka upate adabu. Ndio siku nyingine ukija hapa uwe na adabu. Soma andiko hiyo.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Ehe. Maliza. Twende. Maliza.
Mwili wake akauawa, mwili, bali roho yake akauishwa.
Ukafanyaje? Kumbe kile kiliuawa ni nini? Maliza. Twende. Basi. Kwa hivyo hiyo roho ya Kristo ilikuwa imeuishwa, ambayo ilikuwa ambaye Yesu ndiye alikuwa roho wa Kristo, alikuwa ndani, na roho ya Kristo haikufanyaje?
Ai yetu haikufa
Kwa hivyo Kristo hakufanyaje?
kufa.
Basi. Na tena ndio mada ya kesho, utapata adabu. Sasa nikuja kwa Abasi. Abasi akaja akasema 18:15 wa Korintho wa kwanza, akasema wale ambayo wamelala katika Kristo wamepotea. Kwanza nihakikishe kwanza Biblia hajui kusoma, alafu nimuonyeshe hasara ya Uislamu. Mwalimu wangu, 15:14 wa Korintho wa kwanza kwanza.
Naam. 14.
Hey, tena maliza, twende.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure,
Kumbe kama Yesu hakufufuka, kuhubiri kwetu ni na imani yetu ni na akiwa amefufuka 14:20 hapo hapo.
ni bure, ni bure, si bure. Lakini sasa Kristo Amefufuka katika wafu, si bure, si bure.
Hey, Kwa hivyo kuhubiri kwetu si na imani yetu si kwa sababu Yesu amefanyaje?
Amefufuka,
Kwa nini hukufika hapo wewe? Kama hakuvuka wamepotea, lakini kama alivuka hawajafanyaje?
hajapotea.
Sasa hawa watu wa Muhammad, naomba wafuasi wa Muhammad mkono juu. Wafuasi wa Muhammad. Qur'ani nipe ile inaitwa Qur'ani tafsiri ya Mayunga.
Tafsiri ya Mayunga. Mwalimu imefika hiyo.
Nipe tafsiri ya 533.
533 inasema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Sawa, twende huko. Inasemaje? Maliza. Aha. Maliza. Wapi? Kwa hivyo watu wa Muhammad watapelekwa upande wa kushoto wapi?
Hata sasa unaona wako kushoto motoni, jahannam.
Wako kushoto. Wataenda wapi? Kwa nini wafuasi wa Muhammad wataenda motoni? Qur'ani 6:41.
641.
6:41 Qur'ani Farisi.
641.
Ndio.
Imeenda wapi Farisi? Qur'ani. Nimepata. Inasema 641.
6:41 Farisi.
Mwalimu nimefika.
Piga marusi yake.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
Haya. Maliza. Makafiri wa zama hizo. Maliza. Kuliko nani? Nani?
hawa Waislamu wa zama hizi.
Wa nini? Tukisema Waislamu wa zama hizi wako wapi?
Mkono inaelekea hawa wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Tuende Waislamu wa zama hizi wanafanyaje? Maliza. Na nini? Kumbe hawa wanaombaga nini?
Majini.
Majini. Hawa ni watu wa majini kabisa.
Tunakusubiri na 8:2.
Mwalimu wangu na mgoja huko kwa 8:2.
Naam.
Sasa akaja akasema sasa wachawi walisilimu. Sasa waliposujudu walisilimu. Mimi nawafuata kwa msikiti. Wachawi bado ni wachawi ama ni waumini? 202 Qur'ani.
Ala, yani uko tena.
202 nawafuata kwa msikiti ndani wachawi. Maana Yusufu ametuambia kweli wachawi walisilimu na wanaendaga msikiti. Sasa nawafuata huko kwa msikiti wachawi, twende.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Wa dini gani? Kumbe wachawi wa dini gani?
ni Waislamu,
Basi kumbe hata nyinyi inawezekana, wewe inawezekana mchawi wewe Yusufu. Ninakuhofia kwanza wewe.
anatibu kisirani.
Anatibu kisilani. Mwalimu wangu 658 Qur'ani.
Naam. 658
Qur'ani. Piga maamuzi yake.
Inasema Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni
Inasemaje? Uislamu mtupu usifanyaje? Kwa hivyo ukiwa na Uislamu mtupu unaingia wapi?
Jehanamu.
Sasa kama Waislamu mnataka msiingie jehanamu, wacha niwapee dini ya kuingia 5:5 Qur'an.
5:5.
Qur'ani.
Ama hawa misheni wanaoingia katika Ukristo.
Hawa wamesheni katika, kumbe watu wanaingia dini gani?
Ukristo,
Wanatoka Uislamu wanaingia.
Ukristo, mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Yesu akasema kweli mtu ila. Haleluya.
Amen.
Wakristo kuja ngumi, Mkristo kuja ngumi, tigiza kidogo, tigiza tena. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Ninyi mbatizwe kabla hamjaingia motoni.
Una dakika 3 za kuuliza swali.
Niko na dakika 3 ya kuuliza swali. Mimi swali yangu dogo, naomba hizo dakika zingine nitabakisha, utaniongezea kwa dakika zile zangu 5 za mwisho huko.
Safi.
Sawa eh? Wamekataa eh? Mwalimu wangu, naomba nigogegoge vitu kadhaa hapo, alafu niulize swali yenye haiwezi kapatikana jibu, hata watawale waite majini hawatajibu, na mtaona kama watajibu.
Lokoro nasema ya.
Mwalimu wangu, Timbe 5:47 baruani kwanza.
Naam.
Kwanza uelewe ya kwamba Wakristo ni wafuasi wa Masihi Jesus. Soma hiyo. Na 7.
5:47 inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Inasemaje? Ndio. Wafuasi wa Isa nani? Wanaitwaje? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo,
Hiyo muelewe kwanza. Alafu Yesu akasema, hey, unafikiria mbinguni kuna majina? Unafikiria mbinguni kuna andikwa? Wewe ndio hujui, maana wewe ni sumun bukumun umyun.
hukumun umuyu.
Mwalimu wangu 21:27 Ufunuo.
Naam. 21:27.
Ufunuo wa Yohana.
Sijaelewa inakuwa hapa.
Sasa sikia majina kwenye yanaandikwa, Yusufu ya hujui.
21:27 inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ndio inasemaje? Na ndani yake kilicho maliza. Twende wale cha nani? Kumbe kuna watu wameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha nani? Na mwanakondoo ni nani?
Mwana kondoo Yesu Kristo.
Andikisha jina lako hapo. Swali yangu kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, tunaomba andiko moja: Uislamu dini ya kweli ya uzima. Msikize vizuri eh? Watoe andiko moja, Uislamu dini, sisi hatukatai. Haya, kweli
Uzima.
wakitoa tu ni dini ya haki, sisi hatuna shida.
Naam.
Tunahitaji iwe ya kweli na Tunaomba andiko tafadhali, kama hamuna mseme sisi hatuna hiyo.
Na uzima. Asante sana. Nina imani swali lako limeeleweka vizuri. Waislamu, ni kipindi chenu cha kuweza kujibu swali hilo.
Haya, amefurahisha kiasi chake. Mwalimu, umeketi?
Nimeketi mwalimu wangu.
Twende haraka haraka kama charahani kwanza kabla ya kujibu swali lake.
Haya,
Akaenda Wakorintho wa kwanza 15:20. Hebu twende nirekebishe. Malaika akasema Yesu amefanyaje? Mwalimu kama charahani dakika 5 ndogo.
ile Biblia nyingine ama nyingine.
Hiyo tu ya kawaida haina tatizo.
Aya 15 15:20.
15:20 kama mkono wa paka. Akasema kwamba Kristo amefanyaje? Amefufuka. Wangapi wanaamini Yesu amefufuka? Very good. Haya, twende sasa, twende.
Aya 15:20.
Haya, haleluya, sio? Twende ngapi? Twende.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa subiri, wangapi wanaamini Yesu amefufuka? Akakwama hapo. Teremka.
limbuko lao waliolala.
Waliofanyaje? Haya, mtu amelala na akili. Maana hamna nini? Unaona, mtu anayesema Yesu amefufuka ni mtu ana akili. Hiyo tumemaliza. Ndio unaona hakuteremka pale, anajua chini kuna msumari. Waislamu takbir.
Allah.
Akakimbia haraka haraka, anasema Waislamu nani? Makafiri. 5:73. Qurani pale chini haraka haraka, mchuzi wake. Tuone makafiri nani? Haraka haraka mwalimu.
Aya, nimefikia mwalimu wangu, tujue makafiri kina nani.
Twende haraka haraka.
Aya, nimefikia mwalimu wangu 5:72.
Nini? Inasemaje?
Aya, hapo mchuzi wake inasema unatajwa ukafiri wa Kikristo,
Ndio. Unataja wanani? Haya, subiri, Wakristo wangapi? Unataja wakafiri wa nini? Kwa hiyo Wakristo nani? Wakristo nani?
makafiri mwalimu wangu bila shaka.
Ndio hiyo. Sasa kafiri anaenda wapi? 9:73. Si mimi, hiyo ni Qur'ani. Wao wanasema Waislamu makafiri, kumbe Wakristo makafiri. Ni wapi wanaenda? 9:73 Qur'ani. Twende haraka haraka.
Aya, inasema ewe nabii, shindana na makafiri
Ndio. Ndio. Unaona, shindana na makafiri kama huyo Kasina Ndacha mwenyewe kafiri mkubwa, unaona? Twende.
na wanafiki, na uwe mgumu kwao na makazi yao.
Ndio. Ndio. Na makazi ya makafiri ni wapi?
Yaani hao makafiri ni wapi? Unajua mwalimu wangu, inasema ni jahanamu.
Ni wapi? Oh, Waislamu takbir. Makafiri wote moto, tushamaliza. Akasema kwamba Waislamu waingie kwa mishoni, si ndio alisema?
Ndio.
Ati twende kwa mishoni ama misheni. 5:82 pale chini haraka haraka. Mimi namtibu tu pole pole, wala mimi sina haraka. Wewe unakuja hapa mbio mbio, mimi nakuendea taratibu. 5:82 pale chini.
Aya inasema mwalimu wangu, inasema hapa inaonyeshwa kuwa walio haijimbo kidogo katika wachukiao Waislamu ni Manasara.
Inasemaje? Hapa ndio. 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 Twende.
Zinatajwa kidogo hapa sifa zao na katika baadhi ya aya zifuatazo.
Twende. Ndio. Twende.
Hapa wanasifia Wakristo kama waliotokanwa Mayahudi nyuma ya aya, katika aya ya 82 na nyinginezo.
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Twende.
Wanasara wengi,
Ndio. Unaona Wakristo wengi.
Wakristo wengi
Wakristo wengi.
wamesilimu.
Waislamu takbir. Sio sisi tuingie kwenyu, nyinyi ndio mnasilimu kila siku. Haya, hii tushamaliza. Usipite mapito kama hayo Ndacha, nakukataza. Abasi ametoka Isilia ameingia hapa. Waislamu takbir. Nauliza watu Uislamu dini ya kweli. 3:19 nimfundishe kitu ajui. Alafu chukua ile Biblia green tuweke pale.
Haya, ngoja mwalimu wangu nilete.
Haya, haraka haraka mwalimu, sababu ya time. Mpatie Biblia green 5:3:19 Qur'ani, twende haraka haraka.
Aya 3:19 nasema bila shaka Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Unaona sasa yeye anasema sitaki haki, hana tatizo. Kwani haki ndio nini? Anataka kweli. Kwani kweli ndio nini? Haki neno la Kiarabu, na kama mfasiri ameandika dini ya haki, bi maana hajaifasiri. Ukifasiri haki ndio ukweli. Mfano 17:81 Qur'ani inasema waqul jaa al-haq. Haq ni nini? Haq ni Kiarabu, ukifasiri ndio kweli, bi maana kwamba bila shaka dini ya ukweli ni gani?
Ni Uislamu.
Waislamu takbir. Si alikuwa anataka dini ya ukweli?
Allahu Akbar.
Yeye anafikiria tu kwamba haki ni kitu kingine. Haki ndio ukweli. Usifasiri kitu kwa kuangalia television. Pole sana. Ndio unaona hiyo Biblia yake, hebu msomee 17:17 kwa Kiarabu ama 14:6, 14:6 kwa Kiarabu hiyo Biblia yake. Yohana 14:6 tusomee kwa Kiarabu. Yesu anasema kwamba ana huwa tariqul wal haqu. Unaona, mimi ndiyo njia na mimi ni kweli. Kweli Kiswahili, kwa Kiarabu haq.
Inasema hivi, fajabahu Yesu ana huwa al-tariqu wal-haq.
Nini hiyo? Ndiyo. Unaona, ana huwa tariqu wal haqu, mimi ndiyo njia na mimi ndiyo kweli. Kweli ndiyo haki. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya kweli. Kweli Kiswahili, haki Kiarabu. Ni kwa sababu hujui Kiarabu. Pole sana. Haya, anasema Waislamu wachawi sio? 13:6 Matendo, andiko la mwisho. Tuone wachawi wa kwanza duniani. 13:6 Matendo, twende.
13:6 Matendo ya Mitume inasema, nimesikia mwalimu wangu 13:6 inasema walipokwisha kupita katika kisiwa chochote,
Nini hiyo? Haya, twende haraka haraka, naambia na dakika 3 ya kuuliza swali.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Ndiyo. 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 Wakaona mtu mmoja, mnaona mtu mmoja mchawi, nani?
nabii wa uongo, Myahudi,
Nani huyo? Unaona, kumbe Wayahudi ndio waanzilishi wa dini ambayo huyo unayesema kwamba ni dini yako alikuwa Myahudi. Sasa wewe Myahudi alikuwa nani?
jina lake Bari Yesu.
Nani? Unaona, alikuwa mchawi, Bari Yesu, mchawi, Myahudi, waliokuanzishia dini ndio wachawi wakubwa duniani.
Alafu anasema Allahu Akbar, anasema unaenda msikitini wachawi, na Yesu aliingia msikitini.
Waislamu takbir. Haya, tumemaliza hiyo.
Yesu mchawi.
Sheikh, utauliza swali, naambiwa na dakika 3. Kuna swali? Wacha aulize Sheikh Yusuf. Mimi nampatia nafasi. Mimi nilikuwa nasafisha tu uwanja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua kuna kitu moja, saa hii tukiuliza swali itabidi na nyinyi muulize swali, na mkiuliza swali itakuwa time ya msikiti itakuwa imekatika. Unajua Waislamu saa hii mtaadhini, kuna time. Wacha kwanza, Waislamu kuna time, ujue itachukua around 12 minutes. Mko na time Sheikh? Time iko kabla ya adhana? Iko. Haya, kama time iko, wacha tuulize swali. Kwanza Dacha mimi amenifurahisha, anafanya sarakasi hapa kufurahisha Wakristo, ndio Wakristo awachagishe watoe pesa. Kwa nini niseme hivyo? 5:5 Qur'ani tanbihi yake hiyo lazima, siwezi kukuacha hapo, usiniangalie na huzuni hapo, sio mimi nikupeleka kwa Ukristo. 5:5 tanbihi yake, anakatakata, unakata unaunganisha hii na hii, yaani unafanya aya za Qur'ani, unachukua haka unarusha huku, unachukua kingine unarusha huku, unashikanisha shikanisha, ati watu wanaingia kwa Ukristo. Soma matanbihi yake, maelezo ndio
Kwa nini ni mavazi? Inasema chakula cha kuchinja hakimi.
maelezo mahala aliposoma kwamba sio huu, yaani watu wanaingia Ukristo wa sasa, yaani wanauingia umisheni.
Sijui amesoma wapi.
Hapo 5:5 alikata, ni maelezo ndefu, lakini hiyo inaonyesha kwamba False alikuwa anazungumza kwamba wale wanaoingia umisheni wao wamepotea kabisa. Wale Wakristo wanaingia sasa sio sawasawa na wale Wakristo wa pale mwanzo. Alikata nusu. Swali linakuja, tunataka hivi, hili ni swali tunaulizana kila siku. Hili nilianza kuuliza tangu nikiwa kijana mdogo, mpaka sasa sijawahi pata jawabu. Dasha kwa vile amevaa mpaka kanzu, huenda hii kanzu yake ikampa jawabu leo. Si yeye Mkristo na wewe Mkristo, mtuoneshe wapi andiko Ukristo dini ya Mungu. Hili swali tumeishi kuuliza hilo, tukipewa hata hatuendi kusali.
Tunaenda kuimba kanisani.
Waislamu tutaanza tu kuimba macho macho yana nini maka andiko Ukristo dini ya Mungu, hiyo tu peke yake. Si huyu Mkristo. Wakristo wangapi wako hapa?
Lilo likitoka nitafuka kilemba kama huyu, nitakuwa mkorino. Nianzisheni.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe Uislamu ni usanii. Kitu nimeona, nimegundua saa hii. Ni usanii mtupu tu. Sasa ameuliza swali, na hili swali litajibiwa tu tena kwenye viwanja hivi tu. Wewe kazi yako ni kusikiliza. Alafu la pili, ikuwe ni sheria ama si sheria, sisi tuko viwanjani kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Sasa ukituambia joo, ikifika wakati wetu wa kwenda kuswali, sisi hatujakukataza kusienda kuswali. Hata si hapo unaweza swali hapa, ama umekatazwa kuswali hapa. Si unaanza tu Allahu Akbar, semi Allahu limani hamida, hapa hapa tunakuangalia tunaona PE. Mwalimu kuja. Maana ndio hivyo hivyo tu, dakika 5.
Haya, kwanza kitu ya kwanza nimefikiria ya kwanza, Yusufu karemewa na hoja zangu. Tena imedhihirika wazi, Waislamu nyote hoja zangu hakuna moja tangu tuanze mmevunja. Na kama kuna moja mmevunja mseme gani? Hamna. Kazi tu ni kelele. Mwalimu wangu, kwanza nikauliza swali ya kwamba kwenye Qur'ani ipatikane andiko Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
Naam.
Wametoa?
Hakuna.
Kwa nini hawajatoa? Chukua Lulu Majani, hadithi ya 1712. Kwa nini hawa hawawezi wakajibu? Soma hiyo.
Hadithi ya Abdullah ibn Amri alisema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni, mpaka utafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Tuende. Maliza. Ehe. Maliza. Tuende. Ehe. Kwa kuwaua wanachuoni. Ehe. Kutafika wakati hakutabaki wasomi hata mmoja.
Watu
Watu ambao ni Waislamu
watawaweka viongozi
watawaweka viongozi wajinga
wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa jibu bila ya ujuzi.
ya nini? Maliza. Ehe. Maliza.
Watapotea na watapoteza
Na kwa hivyo ukiona watu ambao ni Waislamu wanajibu wanashindwa kujibu swali, ni viongozi Kwa hivyo nyinyi wajinga wote mko hapa.
wajinga.
Na kugoja kwa Biblia ya Kiafrika. Na kugoja huko. Mwalimu wangu, hiyo Biblia ya Kiafrika chukua kwanza.
Naam.
Chukua hiyo Biblia ya Kiafrika. Mwalimu wangu 26:11 hiyo Biblia ya Kiafrika, maana hata yeye atakuja aitumie. Tuko moja eh?
Naam.
Sasa piga fafanuzi yake hapo hapo.
20 ngapi?
26:11 26.
Inasema Ukristo, Ukristo, Ukristo ni Mungu kutuambia Yesu Kristo.
Rudia. Rudia tena. Rudia tena. Ni nani? Katika Kumbe Ukristo ni nani?
Ni Mungu Kutuambia Yesu.
Kutufanyaje? Katika nani? Katika Kristo Yesu. Hiyo Biblia ya Kiafrika.
Naam.
Ukurasa wa 2216. Soma chini.
2000
2216.
2216.
16 soma.
Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Mwalimu nimefika.
Ndio.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa
Uislamu ni dini iliyoenea duniani, ati iliyofanyaje? Ati iliyofanyaje?
iliyoanzishwa Na mtume nabii wa Kiarabu.
Na nani? Nabii Nani?
Sio Mkikuyu. Mwarabu. Muhammad.
Muhammad ndiye mwanzishi wa dini gani?
Uislamu.
Kwa hivyo Uislamu dini ya nani?
Muhammad.
Na ndio unaona Muhammad anaipigia debe ya haki ya Mungu. Si Mungu anasema ni Muhammad. Nimewaambia Waislamu tangu tuanze, leteni kitabu kingine cha nabii wa Mungu kimewahi sema kuna Uislamu duniani. Hakuna. Mwalimu wangu, swali yao mimi nimeshajibu Swali yao nishafanyaje?
Naam. kabisa. Umejibu.
Nishajibu. Sasa huu Uislamu sasa, ukiwa Muislamu unatakikana uongeze nini? Yaani kuna kachubari. Ukiwa Muislamu lazima uweke kachubari 12 106 Qur'an.
12
106 Qur'an.
12 Haya, inasema hivi.
106 Qur'an. Inasemaje?
Nimefika 106.
Ndio.
Na haya hata hapa petu tunayo.
Na haya Maliza.
Japo tunafuata Uislamu,
Japo tunafuata Uislamu, ndio Kumbe wanatia nini?
lakini tunatia ushirikina pia. Ushirikina.
Kwa hivyo ukiwa Muislamu lazima uwe nani?
Ushirikina.
Maliza.
Tunakwenda makaburini.
Waislamu wanaenda kwa makaburi nini?
tukawaambia Eh
Dash.
Yaani unaambia kaburi bwana.
Yaani hawa ni hawa wanaenda kwa makaburi. Alafu akaja akasema jamani, kuna mchawi mmoja anaitwa Bari Yesu Myahudi. Sasa tukatai ni Myahudi, si Mkristo, ni Myahudi tena mchawi aliyemroga Muhammad.
Mchawi.
Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayuga ukurasa wa 529. Ni Myahudi tu ndiye alimroga Muhammad.
Inasema 39 30 inasema
Twende 509. Ati Yahudi nani?
Yahudi mmoja aitwaye Labin al-Swam alimroga Mtume Muhammadi,
Alifanyaje? Alifanyaje? Alimroga nani? Akawa anafanyaje?
ikawa Mtume baadhi ya nyakati uchanganyikiwa,
Anafanyaje? Kumbe Muhammad alifanya nini?
alirogwa akachanganyikiwa, naita ovyo.
Mpaka akafanyaje? Akaanza kusema Uislamu ni dini ya haki, ni kurogwa.
Oh, kumbe ni uchawi.
Mwalimu wangu, sasa mimi nataka niingie katika hadithi sasa.
Naam.
Niko na dakika 3, si ndio?
Muda wako umeisha, sijui ndio atatuambia. Nikuuliza swali. Na akimaliza tunauliza swali.
Uone hata kulia. Usilie Yusufu, usilie. Sasa unataka kulia kwa nini sasa? Macho mekundu kwa nini sasa? Kwanza Waislamu kwa kuitisha pesa, ukienda pale Isiri inakuwa kama duka. Yaani kila siku toeni, sisi tunataka kununua nini? Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Hata hawanaga hata aibu. Tena leo wote wazi. Kwanza Biblia inasema, hebu mwalimu wangu nipe 9:14 wa Korintho wa kwanza, sisi ni haki kuitisha pesa.
Naam.
Hiyo ni haki.
Kabisa.
Usifikirie hata tunaenda kinyume.
Ni haki, ni andiko.
Ndio.
Inasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba
Soma hiyo. Ehe. Bwana mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiye ameamuru
wale waihubirie Injili
wale wanahubiria Waislamu Injili.
wapate riziki kwa hiyo Injili.
Kumbe tunatakikana tupate riziki kwa, na sisi ni wahubiri wa Injili, tupate riziki kwa hiyo Injili.
Injili wa Kristo, wa Injili. Injili.
Wakristo kujeni muweke sadaka hapa. Kujeni muweke sadaka hapa. Tena waumie kabisa, umia wakiweka hapa. Wekeni sadaka hapa. Wakristo nyote nyote, kama wewe ni Mkristo ambao unaona kazi hiyo inafaa kufanyika, maana bila gharama haiwezi fanyika, weka hapa sadaka yako hapa. Ndio Wakristo sasa wayaweke. Ndio hiyo inawekwa hapo. Sadaka iko hapa inawekwa hapo. Lakini mwingine asichukue. Sadaka kuweka hapa. Yule ambaye Mungu amekubariki weka sadaka yako hapa. Nimeweka hapo hapo hapo. Sadaka yako Mkristo, nafikiri ya kwamba Mkristo usione haya unapokuja kutoa sadaka yako, maana bila hii gharama hatuwezi kuendelea na mkutano. Maana tunagharamika kuja hapa, tunagharamika. Tukishindwa na gharama hatutakuja, maana hakuna wafadhili tuko nao. Tukishindwa je hakuja hatuwezi kuja, lakini wewe ukiweka kidogo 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 tugharamike zote, tutaendelea na mahubiri haya ambayo mnaona. Haya. Haya mwalimu wangu, mimi nataka niulize swali kwenye hadithi ya Mtume Muhammad.
Una dakika 3.
Niko na dakika 3 Nichukulie Qur'ani, nichukulie hadithi ya Mtume.
Ipi?
Nipe hiyo Alulu al-Majani.
Alulu al-Marjani.
Najua hawa elimu ya hadithi hawana.
Haya.
Labda waite imam awasaidie.
Imam.
Na kama wanayo nafikiri imamu tu ndiye yako na hiyo elimu. Naomba unipe hadithi ya 1708.
1000 Inasema hadithi ya Abu Sa'id Khudri radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume amesema,
708. Ndio. Ehe. Hiyo ile imetoka kwa Mtume. Anasemaje?
wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu.
Wallahi Msikilize swali. Tafadhali naomba mtulie ili hawa watu wasikilize swali. Msikilize swali
Alafu naomba pale wasonge nyuma kidogo.
eh?
Aha.
Haya, naomba urudie tena.
Hadithi ya Abu Said Khudri amesema Mtume amesema, wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mtawafuata.
Ehe. Amesemaje? Ndio. Wallahi. Ndio. Maliza. Ehe. Mtafanyaje? Tuende.
Tukasema, ee Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wanaswara?
Tukasemaje? Ewe mtume wa Allah, munakusudia Mayahudi na Wakristo?
Akasema, kumbe nani?
Akasema ndio. Sasa mimi swali yangu nauliza, hii njia yenye Muhammad anasema mtafuata ya waliotangulia kabla yenu, ambaye ni Wakristo na Wayahudi, hiyo njia inaitwaje? Mwalimu wangu eh?
Naam.
Na ninaomba hivi, hapo kuna vitabu zinaitwa Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Qur'ani kwanza ni ushahidi wa Muhammad ambaye si kweli. Kwa hivyo mimi nataka kwenye vitabu zingine za manabii ya kwamba dini hiyo yenye Waislamu wanaambiwa wafuate ya wale waliokuwa kabla yao, Muhammad akasema ni Wakristo. Naomba useme ni njia gani kwa andiko.
Sasa sikiliza vitu. Yaani Wakristo wametoa mashilingi, hawana kitu. Haya msomaji.
Mwalimu,
Hai, okota hiyo 22 zako. Hebu weka kwa YouTube hapo, weka wazi. Hata wale wako ng'ambo waone Dasha kile kinafanya anakanyaga Uislamu ni hii mashiriki shiriki kidogo. Haya, msomaji.
mwalimu,
Soma hiyo hadithi aliyoisoma.
hadithi kitabu gani?
Waislamu wallahi mimi nikaitisha mchango mnipe hii mashiriki. Siitishi tena. Hii nini?
Kasina.
Alafu ati ni dini unatetea na hii mashiriki. Tena chini.
Ukurasa ngapi mwalimu? Yako ilikuwa imefungwa.
Wacha nayo. Amesema kwamba Waislamu hawataacha kufuata wale wa kabla yao mpaka wakiingia. Isomo hiyo hadithi.
Hadithi ngapi? Hebu niambie.
Hiyo hadithi.
Hadithi ngapi tuambie basi.
Sawa zaidi wachana nayo, hawawezi soma. Hiyo kwanza, kitu cha kwanza lazima tutafuata njia zao, hata wakiingia katika shimo tutawafuata. Huyu alikuwa Isili, tukamfuata hapa, akatoka hapa tutamfuata wapi?
Kwingine
Hata ukienda wapi tutakufuata huko. Msomaji, hiyo ni shida yake.
mwalimu
Niliuliza swali hapa, andiko Ukristo dini ya nani?
ya Mungu.
Anajibu huyu. Si nilisema Waislamu sote tutaenda kanisani? Hakujibu huyu.
Ngoja kidogo, nimeshika muda wako na nitakuanzishia upya dakika zako 5.
Na bwana huyu kumwanzishia haya, rudia.
Ni dakika zako 5. Ninaomba mpe maiki huyu.
Nimpe nini?
Na anataka arudie swali.
Hajauliza. Hata iko online.
Irudie swali maana naomba Yusuf rudisha maiki, rudisha maiki.
Wanaona Biblia nini? Nuru ya dunia.
Naomba hiyo swali lirudiwe ili lipate kujibiwa vizuri.
Tena anasema ati narudia nini na tayari ashasahau hata kenye nilisoma. Sasa anasema narudia na huku jua hata usiutoe hilo andiko nilisoma hiyo hadithi.
Si twice.
Haya.
Alulu al-Majani, sikiliza kwanza. Alulu al-Majani, hiyo nilikwambia ni elimu ndogo kwa huyu. Alulu al-Majani hadithi ya 1708. Andika, maana utasahau.
Saidi uangalie vizuri.
Naandika
Sitasahau tu, nilisahau kutoka pale kufika hapo sasa.
zaidi, soma wewe.
1000 inasema Saidi ameshika ndio isipotee. Hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume s.a.w amesema, wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Ndio. Amesemaje? Walahi mtasifuata njia za wale walikuwa kabla yenu.
shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mtawafuata.
Maliza. Tuende. Hey. Tuende. Mtawafuata.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manaswara?
Hey. Hey. Ehe. Hey.
Akasema, kumbe nani?
Akasema ni hao. Sasa mimi nikauliza, hiyo njia yenye mtafuata ya wale waliokuwa kabla yenu ni njia gani? Kwa andiko, si kwa maneno yako, kwa andiko. Karibu.
Haya.
Aya, unajua mimi sina matatizo hapo, nakuja kujibu, lakini kabla nijibu, alisema Waislamu mwenyekiti, naomba hifadhi, naomba hifadhi mwenyekiti.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba Naomba tutulie tu. Unajua kama atajibu tutaelewa, kama hatajibu si tutaelewa tu bado. Kwa hivyo mpeni muda wake afundishe kile atafundisha. Endelea.
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kuwa na haki. Msomaji, kwanza kabla tufike pale kwa jibu, walitangulia kusema sisi, alisoma hadithi akasema Waislamu hawataacha kufuata viongozi wajinga kwa sababu wao ni nini?
Mwalimu ni wajinga.
Akasema hawa walimu wote Abasi, Yusufu na wengine, sisi ni nini?
Wajinga.
Sasa sikiliza, wajinga ni kina nani? Wakorintho wa kwanza 4:10.
Aya 4:10 maelezo yake kwa haraka.
Asoma andiko kwanza.
Aya 4:10 aya inasema hivi, sisi ni wajinga kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Kina nani hao wajinga? Haya maelezo.
Maelezo yanasema Wakristo
Ndio. Ni Biblia hiyo.
Wakristo Wakristo ni wajinga.
Ni nini? Ni nini? Wajinga nini?
Takbir!
Takbiri. Ni Biblia hiyo. Rudia tena.
Wakristo Wakristo ni wajinga.
Ndio. Ndio. Ndio wanafurahishwa, wanatoa mashilingi shilingi hapa. Kwa sababu wao ni nini? Msomaji, tujibu hadithi 368 maelezo yake.
Mwalimu, aya madeni 368 Qurani 368.
Ndio. Kumbe tunaonana tu, kumbe nyinyi ni wajinga. Na ndio nashindwa Dasha, mbona anapiga maneno pa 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 pa.
Jai piga wajinga.
Kumbe ni nini? Wewe mjinga.
Qurani ngapi mwalimu?
Ndio ananiangalia kama ni mimi ndio nimepeleka Kristo.
Qurani ngapi?
368.
368 inasema hivi,
Wewe unarusha mawe police station. Teuka chini.
368, watu wanaokurubia zaidi Ibrahimu
Watu wanaokurubia zaidi Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye
ni wale waliomfuata yeye.
katika zama zake na mtume huyu Muhammad, na waliomwamini mtume huyu na Mwenyezi Mungu ndiye mlizi wenye kuamini.
Ndio. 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 Ndio.
Baadhi waliopewa kitabu wanapenda kupotezana,
Ndio. Baadhi ile hadithi inazungumzia waliopewa kitabu ambao ni Wakristo na Wayahudi. Wao wanapenda kupoteza Waislamu, ndio unatafuta njia kutupoteza, ndio atuwafuate shughuli shughuli mpaka tuingie ndani ya mashimo yenu. Ni nyinyi Wakristo na Wayahudi. Maliza andiko.
lakini hawapotezi ile nafsi zao.
Ndio. Ila nyinyi tu ndio mnajipoteza wenyewe, mshike. Msomaji alisema Waislamu ni wachawi wanaabudu makafiri na makaburi na majini.
Mwalimu,
8:2 Qurani.
8:2 Qurani.
Mganga kutoka Ukambani anatibu kesi, hao ni Waislamu. Saa hii mpaka saa hii unasikia nu, na sio Wakamba wote. Nikisema Wakamba, kuna Wakamba wazuri, kunao unasikia we uligusa kitu ya Mkamba utaona moto, kwa sababu wao ni nini?
Haya, inasema
Chini. Wewe tulia, shitwe.
hapa, nyamazeni basi, nyamazeni.
Tulia. Wakati Waislamu wanaambiwa ni wachawi, mlikuwa mmenyamaza. Naomba
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mimi najua ni watu wa amani. Sasa unajua huyu ni mgeni wetu. Tusije tukamstua akose kuja kesho akisingizia nauli hajapata. Kwa hivyo naomba tutulie amalize, amebakisha dakika 2 tu atoke hapa aende zake. Haya mwalimu, endelea.
msomaji, Wakamba sorry, nisitumie jina Wakamba.
Naam,
Pale Nuu panapatikana wachawi, ni Waislamu.
Wakristo,
Mganga kutoka Kitui ni Muislamu.
Mkristo,
Sasa huyu Dasha alikuwa anasema nini? Soma hiyo 8:2.
hapo zinataja baadhi ya sifa ya Waislamu wa kweli.
Ndio. Ndio.
Asiyekuwa nazo basi anajipamba tu na kujibanga kwa hakuna maana.
8:2.
8:2 ndio nasoma.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu imani, na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Zinawazidishia. Ndio. Ndio. Waislamu wa kweli hawaabudu mizimu
wala mapango wala shetani.
wala mapango wala shetani. Waislamu wa kweli hawaabudu hiyo. Huyo aliona wale feki Ambao sio Waislamu. Wale Waislamu wa kweli, mambo ya majini, uchawi marufuku.
Unajua mwalimu, leo Dasha akionekana anavuta sigara na hii kanzu, watu watasema ni nani?